Makamu wetu mwenyekiti wa chama Comrade Abraham Kinana, naibu katibu mkuu wetu, wakuu wa idara organization, mkuu wa idara wa Suki na mimi pia. Lakini pia kuna maelekezo ambayo chama kilitoa kwa watendaji wa serikali, utekelezaji wake na hatua zilizofikiwa. Lakini mwisho tutawapa nafasi nyinyi wanahabari kuweza kuuliza maswali. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama amefanya ziara katika maeneo mengi. Amesisitiza habari ya umoja wa chama chetu, amesisitiza habari ya watendaji kusikiliza na kutatua kero za wananchi, lakini pia amewakumbusha Watanzania ya kwamba kupitia kipindi hiki ambapo serikali imepeleka mswada bungeni wa mabadiliko ya sheria, na sasa bunge limetoa tangazo la kuwaruhusu wananchi wote wa kabila, wa dini, wa umri na nafasi mbalimbali kushiriki katika kutoa mapendekezo. Wanataka sheria hizi zinazohusu mambo kadha wa kadha, ikiwemo mambo ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, vyama vya siasa, nini Watanzania wanataka, sheria ipi wanaipendekeza iwe. Na katika jambo hili chama kupitia makamu mwenyekiti wetu tumeweka mkazo wa kwamba hiki ni kipindi cha kutoa maoni. Kwa tafasiri nyingine, chama kinatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania washiriki kikamilifu katika kutoa maoni kwa tangazo la bunge, ili mapendekezo haya ya huu mswada yatakapofika kutengenezwa sheria, wananchi wote wao wamehusishwa na wameshiriki kikamilifu. Sambamba na hilo, organization wamefanya ziara katika swala zima la kuimarisha chama, na mkuu wetu wa idara ya organization Comrade Gavu ametoa msisitizo ya kwamba viongozi na wanachama washiriki kikamilifu katika vikao vilivyowekwa kikatiba. Maana rai yetu tunatoa kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina ya kwamba tuendeleze mwendelezo wa kufanya vikao ili mambo yetu yote ambayo yanahusu kufanywa maamuzi ya pamoja yaweze kufanyika, lakini pia viongozi washiriki katika vikao hivyo na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri ya kuimarika kwa chama chetu. Lakini sambamba na hivyo, chama kinatoa rai ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano tu. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea sio kanyaga Kigamboni. Kwa nini? Nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake. Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari ya kupita pita, harambee, michango, wewe ndio mwenyewe, tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati utakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka juu jimbo utajionyesha, kama unataka Udiwani utajionyesha, lakini kwa sasa tungetamani tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu